Mwenyezi Mungu mnamuomba awajalie neema na baraka na maongozi ya Roho Mtakatifu kwa mwaka 2026, mkimshukuru kwa neema na baraka alizowajalia mwaka uliotangulia 2025. Lakini mnaomba kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi katika kanisa kwa ngazi na utume mbalimbali unaoendelea, Roho Mtakatifu aweze kuongoza na kufanikisha yote. Lakini pia mkiwa na nia mioyoni mwenu, lakini kuna nia ambazo mmeandika, basi nia hizo zote tumeziweka hapo chini ya altare ili Baba Askofu anapotuongoza kwa misa hii anabeba nia zenu zote. Na sasa Baba Askofu, tunakuomba tuongoze kwa adhimisho hili takatifu.
Wapendwa sana mama zetu WAWATA, leo ni siku ya shukurani kama alivyosema Baba Paroko. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa aliyomtendea. Yapo aliyotendewa binafsi, yapo aliyotendewa katika familia, na pia kuna yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyotutendea kama WAWATA, kama kikundi. Kwa hiyo yote hayo tunayapeleka mbele ya Mungu tukimshukuru, na zaidi sana tupo katika mwanzo wa mwaka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki kama watu binafsi, lakini pia tubariki kama kikundi, kama umoja, chama cha kitume WAWATA, ili kwa mwaka huu wa 2026 aweze kubariki utume wetu. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Sisi wenyewe utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.